Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa kutokea hapa Junior Media. Tunaendelea kuletea kila taarifa ya habari na taarifa za michezo na taarifa mbalimbali za kijamii zinazoendelea kutokea ndani ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama bado haujabonyeza alama ya kengele, ubonyeze hiyo alama ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami. Nikukumbushe kwamba usisahau kushare, kubonyeza alama ya kengele pamoja na kuniandikia ujumbe wako katika uwanja wa message katika peji yako hapo ulipo na unapoitazama video hii. Na kwingineko katika viwanja vya michezo ambapo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imeendelea kujiandaa na mchezo wake wa marudiano baada ya kupoteza mchezo huo katika jiji la Marrakesh kule nchini Morocco baada ya kufungwa goli 1-0 katika dakika za lala salama. Hata hivyo, timu ya wekundu wa Msimbazi imeendelea kufanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ikihakikisha kwamba inakwenda kuzichukua pointi 3 pale ambapo itacheza na timu hiyo siku ya Jumanne. Hata hivyo, timu ya Wydad imeshawasili Tanzania nchini ili kuweza kuhakikisha kabisa mchezo wao huo unakuwa ni wa marudiano baada ya kutoka kule nchini Morocco. Sasa Wydad wamekuja Tanzania kucheza mchezo wa marudiano ambapo Wydad atakuwa ugenini na Simba atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huo. Hata hivyo, kocha pamoja na msemaji wa timu hiyo, kocha Benchikha na msemaji Ahmed Ally, wamesema kwamba timu iko vizuri na wachezaji wapo katika morali nzuri na wanaamini kwamba kikosi ambacho kitaenda kuanza first 11 ambacho mwalimu Benchikha atakipanga kinatosha kabisa kuchukua alama 3, na wanawaomba wanasimba wote kuwapa ushirikiano kufika uwanjani ili kuitia hamasa na sapoti timu yao ili iweze kushinda na kuchukua alama 3 katika mchezo huo, licha ya timu hiyo kuwa na alama chache na kuwa ni mtu wa mwisho katika kundi ambalo lipo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, Simba imeendelea kufanya mazoezi hayo ya mwisho na kuhakikisha kwamba wachezaji na timu pamoja na benchi la ufundi, walimu na viongozi wote wanahakikishia kwamba wanasimba wanakwenda kushinda mchezo huo dhidi ya Wydad pale siku ya Jumanne katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mtazamaji na msikilizaji wangu, nikukumbushe kama bado haujabonyeza alama ya kengele, ubonyeze alama ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri na vijavyo kutokea hapa katika chaneli yako hii pendwa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nami, nikutakia siku njema. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi katika uwanja wa message pamoja na kushare ili wengine pia na waweze kupata taarifa kama ulioipata. Nikutakia siku njema, bye bye.